Karibu sana.
Asante, mimi nimeshakaribia.
Karibu, hapa ni nyumbani, wala usiogope.
Asante sana.
Bila shaka wewe ni Asha.
Yeah, mimi ndo Asha.
Natumai ujumbe wangu ulikufikia na ndio maana mpaka saizi uko hapa.
Yeah.
Sawa. Mi kuna vitu, maana nikisema kitu namaanisha kimoja. Nina vitu vingi navyotaka kujua kutoka kwako. Kwa hiyo naomba unipe ushirikiano wa kutosha.
Sawa, wala haina shida. Ushirikiano.
Mi dadake na Kifaile. Nilikuwa sipo, nilikuwa nimetoka kidogo. Nilivyorudi hapa nilikutana na sintofahamu nyingi kumuhusu kaka yangu. Kwa hiyo ndio maana nikaamua niagize mtu aje akuite ili niongee na wewe. Asha, wewe ni mwanafunzi?
Hapana, mimi sio mwanafunzi.
Una uhakika na hili unaloongea?
Ndio, 100% kabisa mimi sio mwanafunzi.
Wala usiniogope, wewe tu kuwa wazi. Mimi ni mtu safi sana. Wewe sio mwanafunzi kabisa?
Ndio, mimi sio mwanafunzi.
Hauna ujauzito?
Hapana, mimi wala sina ujauzito na wala si mjamzito.
Kweli kabisa?
Ndio, nina uhakika kabisa, sababu Asha ndo mimi na wala sina ujauzito na wala sio mjamzito.
Sasa hii hapa imekaaje kaaje? Mbona kama nachanganyikiwa?
Mambo gani hayo?
Maana mi nimefika hapa majuzi kati tu, na wakati nimefika hapa nilikuta majanga mengi sana kwa Kifaile. Walikuja maaskari pamoja na mwenyekiti wakidai kwamba kakaangu amempa mimba mwanafunzi. Mwanafunzi mwenyewe ni Asha na Asha mwenyewe ndio wewe. Sasa unavyoniambia kwamba wewe sio mwanafunzi wala hauna mimba, inanichanganya. Au wewe hili jambo wewe unalielewaje kwa wewe kama wewe?
Kwa kweli hata mimi nashindwa kuelewa, maana matatizo yametokea mengi sana, nashindwa kuelewa ni kwa nini au nifanye nini kwa sasa, maana hata mimi sielewi eti.
Lakini mlikuwa mna mahusiano yoyote yale na Kifaile?
Ndio, tuna mahusiano.
Mahusiano tu ya kawaida kama marafiki au mahusiano gani?
Mahusiano yetu sio ya kiurafiki, yaani ni wachumba na tulikuwa tuna mpango wa kuoana.
Sasa kama wewe sio mwanafunzi na wewe kama ulivyoniambia hapa nyinyi ni wachumba na mmepanga kuoana, sasa hii sintofahamu hapa inaendelea kwamba wewe ni mwanafunzi, sijui una ujauzito hivi, unaweza ukaniambia imekaaje hapa? Maana mimi sielewi.
Kwa kweli hata mimi nashindwa kuelewa kwa sababu mimi sio mwanafunzi na wala sina ujauzito, ila tu nilikuwa na mahusiano na Kifaile ya kiuchumba na alikuwa na ratiba anioe. Sasa ndo matatizo yaliyotokea, yeye akawa kaondoka.
Hapa nahitajika kutumia akili nyingi sana, maana la sivyo naona kakaangu utampoteza kabisa. Ila wala haina shida, mimi nilikuita tu nijue hayo. Kumbe wewe ni wifi yangu. Karibu bwana, wewe unakuja kunitembelea.
Sawa, nitakuwa nakuja.
Sawa wifi yangu, basi naomba tupate kinywaji hapo kidogo.
Mapenzi kwangu ni kama msiba,
Okay, sawa. Asante sana wifi yangu kipenzi.
Haina shida.
sina muda wa kupumzika, moyo wangu unavuja damu mimi. Kifaile, Kifaile mimi.
Odi muuza viazi hapa. Jamani, kwenye viazi hapa nani? Kaka wewe atakuwa Ah, vipi?
Sawa bwana Nonga. Mambo yanaenda safi kabisa.
Safi kaka, niambie. Oh, poa kaka.
Poa, habari za siku?
Aisee salama.
Sawa sawa.
Ndio, niambie kaka.
Sasa ndugu yangu,
Ndio.
najua kwa kuwa nimekutana na wewe rafiki yangu na kitu nataka nikwambie, sawa?
Sawa. Ndio.
Unajua kuna dada yangu nilikuwa naishi naye pale nyumbani.
Ndio, ndio.
Sawa.
Ndio.
Sasa yule sister baada ya kuishi naye, yani Akawa yani nikimwagiza sehemu yoyote anachelewa kurudi, yani anaweza akarudi saa 2, sawa.
Ndio. Ndio.
Yani akawa yeye ni wa kuingia na kutoka, sawa.
Ndio, ndio.
Mdogo wangu, hivi unajua shangazi alipo?
Kiukweli sifahamu mama alipo.
Hivi unajua leo ni siku ya tatu, haijulikani ameenda wapi na wala bila taarifa yoyote. Mimi ananipa wasiwasi, maana toka nimeonana naye nimepofika mpaka saizi sijamuona tena kwenye macho yangu. Nikajua labda wewe una mawasiliano naye, labda kuna taarifa yoyote alokuachia.
Mimi mwenyewe inanipa wasiwasi. Mama sio kawaida yake siku 3 kutokuonekana nyumbani.
Kutokana na hayo yaliyokuwa yanaendelea, nimeamua nifanye hivyo ndugu yangu.
Ndio. Ndio.
Nimeamua atoke tu pale nyumbani arudi masomoni, kwa sababu kuendelea kukaa naye pale nyumbani nimeona kama itaniletea shida.
Ndio. Ndio.
Yaani nimeamua kufanya hivyo bila kujali chochote kile, bila kujali jamii itanichukuliaje. Nimeamua tu nimtoe pale nyumbani. Hata kama ungekuwa ni wewe rafiki yangu, ungefanyaje?
Kwa hayo maamuzi uliyoyafanya rafiki yangu, mimi nakuunga mkono, wala hujakosea popote pale. Umeona, hata kama angekuwa mtu mwingine kwenye hii jamii asingekubali kuruhusu ujinga kama ule ambao ulikuwa unaendelea. Umeona? Kwa hiyo mimi nakuunga mkono rafiki yangu kwamba uko sawa.
Na anko naye
Baba atakuwa katika utafutaji wake tu.
sio kwamba ameenda kumtafuta shangazi, anaweza akakaa kabisa ajui mke wake alipo jamani.
Sina uhakika kama yeye afahamu, huenda yeye akawa anafahamu.
Sawa basi, tunakula nini leo?
Nafikiri labda tule ugali.
Ah, wewe na ugali jamani, kila siku. Hapana bwana, ngoja mimi nikaangalie chakula tule.
Ngoja mimi nikarekebishe ndani.
Haya, poa. Halo,
Yaani mpaka yani nilihisi kuchanganyikiwa yule dada yangu. Yaani
Sawa. Ila kwa mimi pale siwezi kukwambia kwamba labda umekosea au fanya vibaya, hapana. Pale mimi nakuunga mkono rafiki yangu, umefanya vizuri, kwa sababu vile ukizingatia ni mwanafunzi, yule bado ni mwanafunzi na alikuwa anaenda kuharibikiwa akili yake. Umeona? Kwa kama umefanya hivyo basi itakuwa ni vizuri sana.
basi sawa ndugu yangu, nashukuru kuna watu nimewaajiri huku kazi, nataka nikawaangalie.
Eti basi sawa kaka, mimi ngoja nimwangalie huyu mama wa viazi hapa, alafu baadaye tutawasiliana kaka.
Poa, haina noma.
Haya, poa poa.
Yes, hello.
Habari?
Safi, mambo.
Poa. Nani?
Unaongea na James.
James yupi?
Kuna siku nilikuta umekaa sehemu moja hivi nikakuomba namba ya simu.
Oh, niambie.
Okay, samahani kama hutojali, nilikuwa na shida kukutana na wewe.
Lini?
I think hata sasa hivi kama utakuwa na muda itakuwa fresh.
Oh, poa. Wapi?
Ngoja basi nikutumie location.
Aya, poa, haina shida.
Sawa.
Anko. Anko.
Abe anko. Sawa, nakuja anko.
Anko, naona pamepoa poa hivi. Ratiba ya msosi iko.
Anko, chai iko kule mezani tayari. Sema chakula cha mchana ndo nilikuwa nataka nitoke hapa. Kuna sehemu napitia, lakini kwa kurudi napita sokoni ninunue vitu vya kupika nije kupika.
Fanya hivyo basi.
Haya anko, hamna shida.
La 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 la. Oh. Mapenzi kwangu ni kama msiba, sina muda wa kupumzika, moyo wangu unavuja damu mimi.
Sijui huyu yuko wapi
Kifaile, kifaile mimi, kifaile, kifaile mimi, kifaile, kifaile mimi, kifaile, kifaile mimi.
mke wangu jamani, ana mambo ya ajabu sana. Ameondoka tu nyumbani, hajasema chochote, na leo ni siku ya tatu, hapatikani wala hajaonekana.
Ndo kukukicha lawama, hakuna siku ya kupumzika, huku maneno kule vijembe, wanagombania mali zao, visa visa visa, wanataka zangu mali, wanaleta maofisa, penzi langu wanitapeli.
Simu yenyewe sijui kazima, mara hata kwenye simu hapatikani, na ile kama mali alivyoivalia njuga. Mbona sasa kama ananitisha?
Hey.
Au kaenda kwa waganga nini? Lakini sijui.
Kifaile, kifaile mimi, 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 kifaile, kifaile mimi.
Da, sijui nikamtafutie wapi sasa. Au yupo kwa kakake au kwa ndugu zake, lakini wangenipa taarifa. Ngoja tuone, lakini acha tu nikamtafute, nitajua huko huko mbele kwa mbele. Acha tu niende.
Sikuamini kama ungekuja, maana mazingira yanakuonyesha hujawahi kufika. Asante.
Jali, ndo nimeshafika. Kwa hiyo unaweza kuanzia tu haraka haraka maana ni wazi.
Okay, hata hivyo sitokuwa na mengi sana. Unajua toka siku nilivyokuona nilihisi kama nimezaliwa upya, kwa sababu sijakutana na mtoto mzuri kama wewe, na ilinipa wakati mgumu sana kwa kuwaza ni aje, yani ni vipi nitapata muda wa kukutana na wewe. Nilihisi hutonipa nafasi.
Shem, karibu sana.
Asante shemeji yangu, nimeshakaribia na nimewasili muda mwafaka,
Ah, naona leo umeniwahi sana. Maana mimi mwenyewe nilikuwa na maandalizi ya safari yangu.
na ndio maana mimi nimekuja kwa wakati ili niweze kuzungumza na wewe kiufupi na nikupatie kiujumbe fulani hivi mpelekee Kifaile.
Bila shaka Ujumbe utafika na utampelekea taarifa zote.
Asante, yani kiukweli nilisoma ile pale barua na nilifurahi sana, moyo wangu ulipata amani, maana nilikuwa na wasiwasi. Hivyo kwa sasa nina furaha sana, sababu upo sehemu salama na ni mzima wa afya.
Nashukuru Mungu kwa sababu umekuwa tofauti na watu ambao nimekuwa nikiona mbele ya macho yangu, na sitaki nizunguke sana kwa sababu itaonekana mwongo na sina kigeni sana kwako. Nimevutiwa na uzuri wako na moyo wangu umekupenda. Tamani unipe nafasi nikae ndani ya moyo wako.
Unanipenda mimi kabisa? Una uhakika
Namaanisha siwezi kukutania.
hivi kama mtu unakuwa unampenda, namba yangu umeiomba lini na umenitafuta lini?
Ni kweli, lakini hiyo haimaanishi kwamba sikupendi, kwa sababu kumbuka ulivyonipa namba ya simu uliniambia sipendi sana kusumbufu, na mimi nilipata dharura pia. Kwa hiyo niliporudi nikaona ndo nafasi nzuri ya kutenga muda wa kukutana na wewe.
Sawa shemeji yangu haina shida, kiujumbe chenyewe ni hichi hapa.
Asante.
Asante pia, lakini nilitaka kuja na dada yake na Kifaile, maki na yeye alikuwa na shida na kaka yake, ili aweze kukuagiza ujumbe umpelekee kaka yake. Maki ni siku sasa sijawasiliana naye, sababu kule alipo nadhani hana mawasiliano, kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana.
Oh, sawa. Basi tufanye hivi. Mimi naenda ila sikawii kurudi kwa sababu na majukumu ambayo natakiwa niwasaidie bibi na babu hapa sijakamilisha. Kwa naenda sasa hivi kuna mambo ambayo naenda kuyafanya kule chapu, afu nageuka.
Okay, sawa, hamna shida. Ningeomba tu unipe muda, maana na mambo yangu ambayo nataka niweke sawa. Ingependeza zaidi kama ungenipa.
Huo muda ambao umeomba nikupe ni unafikiria kuhusu mimi ili upate jibu langu, au una mambo mengine ambayo yanakuzunguka?
Nina mambo yangu mengine, lakini na hilo la kwako likiwepo.
Nahisi nikija nitakupa taarifa, utamleta ili tukutane naye.
Sawa, haina shida, mimi nimefurahi sana wafahamu hapa nyumbani, ila pia mimi nakutakia safari njema.
Asante.
Ukifika huko msalimie sana Kifaile, mwambie nampenda, niko pamoja na yeye.
Taarifa zimefika.
Sawa.
Taarifa zimefika. Karibu sasa, tuko hapa.
Asante shemeji yangu, nishafika, ila lakini babu na bibi sijawakuta hapo.
Nimewacha shamba, hata mimi mwenyewe nilikuwa kule, nikawahi kurudi kwa sababu ya maandalizi ya safari yangu.
Ah, kumbe hapo shamba. Sawa.
Karibu sana.
Asante shemeji yangu, mimi ndio hivyo nishakaribia.
Kwa hiyo ningeomba tu kwa hiki kipindi unielewe.
Okay, sawa. Sina mengi sana na sina cha kukuahidi, lakini nashukuru sana kwa sababu umefanya moyo wangu ufurahi, lakini pia umeifanya siku yangu leo ianze vizuri.
Kwa usiwaze, mimi naweza kwenda sasa.
Okay, asante.
Halo. Ndio. Kafariki?